Mtazamaji wa Manara TV, leo Manara TV tumefika hapa jijini Dar es Salaam Kariakoo, katika soko hili ambapo hili ni eneo ambalo lilizuka moto siku ya jana, na hapa tulipo ni mtaa wa Mkunguni pamoja na Mafia karibu na sheli ya Big Bon. Tukiangalia hapa kama unavyoona mtazamaji, hali ni mbaya iliyokuwepo hapa, vitu vingi vimeteketea na wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara wapo hapa wanajaribu kuangalia jinsi gani wanaweza kuokoa baadhi ya vitu, lakini na sio hivyo tu, bali leo Manara TV tutakujuza kitu gani kinaendelea na tutapata kuzungumza na viongozi na mamlaka husika tujue kitu gani kinaendelea, hatma ya wafanyabiashara, lakini ni moto huu umesababishwa na kitu gani? Manara TV tutafuatilia na tutapata kukujuza mtazamaji. Jina langu naitwa Leila Mary na hii ni Manara TV.
Majina naitwa Vumilia Kikoti, ni mfanya biashara kawa Kariakoo Ocean Mart. Kazi yangu ni mama lishe au mama ntilie kwa jina lingine. Niko hapa kwenye mwaka wa 20 au 25.
Ndio.
Maisha yangu yote yako hapa.
Sawa. Jana ulipata taarifa hii muda gani na ulikuwa wapi labda?
Ni saa 1 asubuhi nikiwa niko nyumbani.
Na ni kawaida yako huwa Jumapili hufungui?
Nyumbani kwangu. Jumapili huwa sifungui kiukweli. Jumapili huwa naenda ibadani.
Ilikuwaje baada ya kupata hiyo taarifa?
Niliacha kwenda ibadani nikakimbilia Kariakoo, lakini kwa bahati nzuri nikakuta moto ushafika mpaka kule getini. Sikuwahi hata kuingia, nilililia tu kule nje. Nikamshukuru Mungu. Basi lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kokote uliko, tunaomba tuangalie si wanawake. Tuko hapa maisha yetu yote, tunasomesha watoto. Yaani ndo maisha, tuseme haya ndo maisha yangu. Sina maisha mengine zaidi ya haya.
Mpaka sasa viongozi labda wamewaita wafanyabiashara kuambia chochote ama kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa?
Yaani hakuna hatua yote iliyochukuliwa mpaka sasa hivi, yaani hatuelewi tunaelekea wapi, tunaendea wapi, hata hatujui.
Ndio. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wameandikisha majina. Labda kulikuwa ni kuna makundi ya kuandikisha na majina ama nini, kwako haijafika?
Mimi kwangu bado haijanifikia, maana ndo naingia muda huu.
Umefika sasa hivi.
Haijanifikia, ndo naingia.
Wewe unaweza kushauri ama kusema kitu gani kuhusiana na kupunguza labda kila wakati ulikuwa zinazuka moto maeneo ya masoko, una kitu gani labda cha kueleza mamlaka labda tukapunguza haya maafa yasifike kwa kiasi hiki?
Mamlaka ya kupunguza. Mama hata sielewi.
Kwa sababu umesema kwamba una muda mrefu sana hapa katika soko hili la Kariakoo.
Yaani muda mwingi mno, muda mwingi.
Lakini ukiangalia kulishawahi kuzuka moto katika soko la Kariakoo.
Moto Kuna kipindi ulishazuka kipande kile pale, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia tukaweza kuuzima. Na moto huo ulikuwa ni moto wa mtu aliacha sijui hita ya maji ukawaka, lakini bahati nzuri tukawahi tukauzima, ukawahi kuzimika, tukawa tunaendelea na biashara. Lakini kwa safari hii kiukweli hata hatuelewi tunaenda wapi. Hatujui kabisa.
Kwa hiyo wewe hapa unahitaji labda msaada gani, labda kwa mamlaka unataka wakufanyie kitu gani labda hasa, na kwa hasara hii una lipi labda la kusema?
Yaani Mama Samia tuangalie tu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu labda aje atusaidie sisi kutujengea labda vibanda hivi, turudi tena tuendelee na kufanya biashara, kwa sababu hatuelewi hata tunakoenda. Hatujui tunaelekea wapi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kokote uliko, msaada wako unahitajika.
Na labda viongozi wa soko umejaribu labda kuwatafuta ama?
Sijaona nao kiukweli, kwa sababu ndo kwanza nafika. Ndo kwanza naingia Kariakoo hii. Nilikuwa niko nyumbani, ndo kwanza nafika.
Pole sana.
Asante.
Una neno lolote la kuongezea?
Yaani neno la kuongezea, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kokote uliko tunaomba msaada wako. Atusaidie. Kwa sababu si hatuelewi hata tunakoelekea, hatujui kiukweli. Kama hivi vyombo vyangu vimeungua, majiko yangu, yaani sielewi, banda langu mimi lilikuwa ndio hii.
Naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa ajali hii ya moto imetokea maeneo yetu hapa. Kweli tunasema ni msiba wa mitaji. Mitaji yetu mingi imepotea. Unaona moto ni mkubwa, umeunguza majengo, umeunguza biashara yote hapa, lakini umeunguza pia majengo ya jirani. Ni tukio ambalo limetokea, limetushtua. Tumekuja kuona wenzetu wamepata hatari kubwa sana, mitaji yao imepotea na imemaliza kila unachokiona hapa. Moto umeteketeza kila kitu.
Ndio, labda
Hapa walikuwa wanauza vyuma chakavu, lakini mchanganyiko.
Na yenye thamani mbalimbali. Na ni soko kubwa ambalo lilikuwa linategemewa na maeneo ya hapa yaliyotuzunguka.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mitaji yao ni mikubwa ambayo ilikuwa hapa. Lakini imeteketea yote kama mnavyoona hapa. Hakuna kitu waliweza kutoa.
Wewe kama kiongozi wa wafanyabiashara hawa una lipi la kuwaeleza labda?
Kwamba kikubwa anachoomba ni utulivu. Serikali ipo, kama mliona jana mkuu wa wilaya tulikuwa naye, mkuu wa mkoa alikuja na viongozi, mambo ya usalama yapo. Ni tutulie, tuangalie tathmini iliyoko hapa, chanzo ni nini cha moto huu, na ili tukomeshe swala kama hili lisijitokeze tena. Kwa sababu sasa hivi Kariakoo imeshakuwa kama ni fashion fulani ya moto kutoka kwenye eneo hili, moto unatoka eneo lile. Tukumbuke mioto inapotoka kama hivi inatupa hasara kubwa sana. Waliokuwa ndani ya soko na nje ya soko pia mitaji yao inapotea. Na ukiangalia mazingira ya biashara zetu bado bima haikuwa rafiki. Na hasa hao walipokuwa wanafanya hizi biashara zao nyingi ni zile biashara ambao hawakukatia bima. Kwa hiyo serikali ya mkoa pia lazima iangalie swala hili kwa ukaribu wake, na pia tukae na wafanyabiashara kwa pamoja tujue namna gani tunaweza tukaokoa, lakini pia tuwarudishie imani, kwa sababu wengi wamekata tamaa. Kama unaona ilikuwa Jumapili watu wamekuja wakuta kila kitu kimeteketea. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kukipokea kwao. Ila tumekuja kuwakaa na wao, tukae tushirikiane, tujue tutafanyaje.
Na kama tunavyoangalia wafanyabiashara hao ni kama wamekata tamaa, labda kuna hatua zozote za mwanzo ambazo zimeshaanza kuchukuliwa?
Hatua za mwanzo kama hivi tumefika, na tutakaa na mkuu wa mkoa baadaye tukae tuangalie. Si kitu chepesi kukipokea, hasa unapoondoka weekend Jumamosi, alafu Jumapili unakuta biashara ulikuwa unaitegemea imepotea, imeungua yote na moto, huna pa kwenda, huna pa kugeukia. Kwa hiyo kimbilio la kwanza ni serikali, na tumekuja sisi hapa kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara kwanza kuwafariji, tunawatia moyo, lakini pia tukae na serikali tuangalie namna gani tunaweza tukakaa na hawa ndugu zetu walau walichokipoteza waweze kurudi kwenye biashara, lakini pia tujue chanzo ni nini na tukikomeshe, kwa sababu kama viongozi wa wafanyabiashara sasa swala la moto kwetu limeshakuwa kero. Tunataka tukae na uongozi wa mkoa, sio swala hili lizungumzwe alafu liishie kwenye makabati. Hapana, tunataka tujue chanzo cha moto ni nini ili tukomeshe, na serikali iangalie namna gani inaweza kawasaidia pia hawa ambao ni raia wa Tanzania.
Kuna kama ulivyosema mwanzo, Kariakoo sasa hivi imekuwa kama fashion ya moto kuwaka katika maeneo ya wafanyabiashara. Hamuoni sasa kuna haja ya nyinyi kama wafanyabiashara, viongozi wa wafanyabiashara kufanya tafiti, kutathmini majengo ya wafanyabiashara Kariakoo nzima? Pengine labda miundombinu imechakaa ndio sababu ya hivi vitu, na si kusubiri mpaka moto utokee.
Haya yote tutayafuatilia, tutayaangalia, lakini pia tutaenda mbali zaidi. Moto huu ulikotokea, watafanya uchunguzi wa kujua umetokeaje, kwa sababu ukiangalia moto umeunguza ile soko, umeenda jirani, umeunguza na maeneo ya jirani. Kwa hiyo ni hasara hapa sokoni, ni hasara walioko nje ya soko, ni hasara ya majengo pia. Kwa hiyo tutaenda taratibu, tutafanya uchunguzi wa kina, lakini tutaenda hatua kwa hatua, pamoja na mazingira, pamoja na uchakavu na mambo mengine pia tutoe ushauri sahihi kwa kuangalia serikali, tuishauri kwa usahihi. Na ukiangalia mazingira ya masoko yetu Kariakoo na majengo, mabadiliko ni makubwa. Nyumba za zamani sasa hivi zinaweza kubadilika na nyumba mpya zinakuja, na masoko yetu yamefunguka. Kuna soko kubwa ambalo linajengwa hapo na kuna soko lingine la Ubungo, lakini pia hawa tuangalie sehemu sahihi ya kufanya biashara, na kama uwekezaji ufanyike hapo, ufanyike uwekezaji mzuri ili kuepusha mambo kama haya kutokea.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Jana tarehe 1 majira ya asubuhi tulipata tukio la moto katika eneo soko la Kariakoo, lakini eneo hili maarufu kama eneo la Mnadani, eneo ambalo linauza spare mbalimbali za magari na spare nyinginezo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liliweza kufika eneo la tukio baada ya kupata taarifa kwa njia ya simu, na vile vile kaanza kupambana na kudhibiti moto ili usiendelee kuambukiza maeneo mengine. Lakini kama mnavyoona eneo hili lilikuwa katikati ya majengo ambapo njia za kupitia hazikuwa kubwa kuruhusu gari la zimamoto kuingia, hivyo ikaleta changamoto kubwa na uchelewaji wa kupambana na moto ambao ulikuwa ukiwaka kwenye eneo hili la soko la Mnadani nauza spare na vipuri mbalimbali vya magari na vyombo vingine vya moto. Kwa hiyo kushindwa kuingia kwa wakati kuweza kudhibiti moto kwenye chanzo, kwa sababu moto ulianzia humu, ilipelekea moto kusambaa kwenye majengo mengine. Na eneo hili limezungukwa na majengo marefu ambayo haya majengo sasa yaliweza kuathiriwa kwa upande wa juu, kwa maana chini palikuwa na kingo za kuta ambazo moto haukuweza kutembea kwa kutambaa, ulitembea kwa kwenda juu, na ndio maana utaona ya majengo yaliweza kuathirika kwa juu.
Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ilikuwa ni namna ya kuingia ndani ya eneo ambalo kulikuwa na tukio na kuweza kudhibiti hilo tukio lisiweze kusambaa. Kwa hiyo huo muda wa kuanza kupambana kuangalia ni namna gani unaweza ukadhibitiwa ndio muda ambao na moto ulipata fursa ya kuweza kuenea kwenye majengo yaliyozunguka eneo hili.
Labda tathmini yenu ni ipi sasa hivi? Labda kuna majeruhi yoyote au na mali zilizoharibika?
Mpaka sasa tuna taarifa ya majeruhi watano, mtoto mmoja na watu wazima wanne ambao waliwaishwa hospitali. Lakini upande wa tathmini ya mali, hasara na ni watu wangapi ambao wameathirika na janga hili bado inaendelea kufanywa kushirikiana na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa hiyo wao kwenye jumuiya ile ndio watatupa taarifa kwamba hapa palikuwa na wafanyabiashara wangapi, wameathirika kwa kiasi gani, kila mmoja kwa eneo lake. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo kufanyika na sisi tutaipata kupitia wao, lakini na wenye majengo ambayo yanazunguka soko hili nao wana jukumu sasa la kufanya tathmini ili tuweze kuwapatia ripoti ya kwamba ni nini walichopata hasara kutokana na changamoto hii ya moto. Kwa sababu unaona kuna majengo ambayo yametuzunguka na yenyewe yameathirika kwa kiasi kikubwa. Na nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi, wafanyabiashara ambao tuko eneo la Kariakoo kuhakikisha maeneo yetu ya biashara basi yanaweza kufikika kwa haraka kwa huduma za kidharura. Inapotokea janga kama hili basi tuweze kufika haraka na kuwe na njia zinazotusababisha jeshi la zimamoto kuingia kwa haraka. Na sio zimamoto tu, hata huduma ya ambulance, huduma za kipolisi, yani huduma zile za kijamii zote tuweze kufika haraka na kutoa huduma. Kunapokuwa na mkwamo kama huu inapelekea hasara kubwa ya mali, lakini wakati mwingine tunashukuru Mungu hakuna upotevu wa maisha, lakini kama lingeweza kutokea wakati wa mchana na shughuli mbalimbali zinaendelea, huenda pangekuwa na taharuki na upotevu wa maisha.